Walimu wa elimu maalum wa shule za msingi na sekondari kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe wamepatiwa mafunzo ya lugha mpya ya alama za michoro kwa lengo la kusambaza lugha hiyo mpya kwa jamii, hasa viziwi wasioona na viziwi wasiojua kusoma na kuandika, ili kuwawezesha kuwasiliana kupitia lugha hiyo. Taarifa ya Emmanuel Landala inafafanua zaidi studio.
Wakizungumza baada ya kupata mafunzo ya lugha ya alama na michoro yaliyoandaliwa na Kanisa la Viziwi la Emanueli mkoani Mbeya, walimu hao wamedai kuwa lugha hiyo imerahisisha mawasiliano na kuongeza ujuzi na kukabiliana na changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yao.
Hii programu nimeifurahia sana kwa sababu sisi tulikuwa tunafundisha watoto kwa kutumia lugha ya alama, lakini sasa wameleta lugha ya alama ya michoro. Kwa kweli ya michoro inavuta kumbukumbu sana kwa watoto, maana mtoto akiuona ule mchoro na akiwasilisha kwenye lugha ya alama ni rahisi kukumbuka.
Hiki ambacho tumekipata kitatusaidia sana kwenye kazi yetu, ila tunaomba tu labda waongezee tu kutu blush hata siku nyingine, ili ingalau, kwa sababu hii elimu imeonekana kama ni mpya kidogo.
Kuna vitu tulikuwa tunakutana navyo vilikuwa vinatusumbua wakati mwingine, lakini pia si tu kwa hawa viziwi wasiosikia, lakini pia tumeongeza kitu hata kwa viziwi peke yake. Kuna vitu vingine vinaongezeka kwa maana ya kwa viziwi.
Luteni Usu Eric Salemba ni mfamasia katika hospitali ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kambi ya Mbalizi. Amesema mafunzo ya lugha za alama na michoro ni muhimu katika jamii.
Huduma za kijamii, labda kwenye matibabu au kwenye masuala mengine labda kama ya shule. Kwa mfano kama mimi ni mfamasia, licha kwamba ni mwanajeshi. Sasa nikiweza kuelewa vitu kama hivi inakuwa rahisi pia hata kumsaidia mtu nitakayekutana naye kwenye masuala ya afya.
Katibu wa Kanisa la Viziwi la Emanueli mkoani Mbeya, Lilian Mwakitalima, na mkalimani wa lugha za alama kutoka kanisa hilo Fidea Nzoa wameeleza umuhimu na faida za lugha za alama na michoro.
Lugha ya alama za michoro ni lugha ambayo inatumiwa na mtu asiyeona, kiziwi asiyejua kusoma wala kuandika, yani yule ambaye hajaenda shule kabisa. Hii ni rahisi kwake kuiweza kujifunza na kuielewa na kuitumia kwa urahisi. Pia ni lugha ambayo wanatumia sana na ni nyepesi sana kwa viziwi wasioona. Maanake kiziwi ambaye hajaona, ambaye haoni, naye inampa urahisi wa kuweza kuitumia kwa sababu ni ya kugusa.
Na hii inalenga zaidi kundi la wale viziwi na viziwi wasioona ambao hawajui kusoma na kuandika, ambao tayari wameshakuwa watu wazima. Ni vigumu sana kuanza kuanzisha kuandika au kusoma a, e, i, o, u. Ni jambo refu. Kwa hiyo lugha ya michoro inasaidia kurahisisha uandishi au kwa kuwasiliana kwa njia ya maandishi kwa muda mfupi. Mfano hata kwa siku moja unaweza ukamfundisha na akaelewa kila kitu.
Asante sana Emmanuel Landala kwa taarifa hiyo.